Aliyefanyika neno, kwa sababu Yesu Kristo mbinguni alijulikana kama neno. Mbinguni alijulikana kama neno. Kwa nini? Mambo yote Mungu aliyokuwa anayafanya na kuyanena, alikuwa anayafanya kwa ajili yake. Ndio maana anasema pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Hii Biblia, ngoja niwaambie kitu cha kwanza ambacho watu hawaelewi. Hii Biblia haijaandikwa kwa ajili ya viumbe vingine wala sayari zingine. Hii Biblia haijaandikwa kwa ajili ya viumbe vingine wala sayari nyingine, ila imeandikwa kwa ajili ya wanadamu walioko duniani na kuelezea mambo baadhi yanayomhusu Mungu kule mbinguni na utawala wake. Sawa sawa, eh? Narudia, hii Biblia ni kitabu kilichoandikwa na Mungu au kilichotungwa na Mungu kwa mikononi mwa Roho Mtakatifu, kikaandikwa na waandishi mbalimbali, kikaja duniani, kinachoelezea mambo yetu wanadamu hapa duniani na mambo ya huyu ambaye alituumba. Sawa sawa, eh? Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, nani ajuae kwamba kuna dunia nyingine huko? Jamani, hakuna ajuae. Sisi tuko hapa duniani, mipaka yetu ni hapa. Lakini hakuna ajuae kama Mungu hajaumba vitu vingine na vina Biblia yao, maybe vina utaratibu wao. Nani ajuae? Isipokuwa hii Biblia inatuhusu sisi na inamuhusu Mwokozi wetu sisi. Baada ya kuwa sisi tunaharibikiwa na matatizo yanatokea, Biblia ikaandikwa kwa ajili yetu na namna ambayo Mungu aliplani kutusaidia sisi, kwa huyu ambaye alimweka tangu mwanzo na vitu vyote alivitengeneza kwa ajili yake. Ndio Biblia inavyosema, vyote vilitengenezwa kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Yeye ndio mtawala, ndiye miliki yake Yesu. Tuko pamoja, eh? Mwanae wa pekee. Kwa hiyo kule mbinguni yeye alijulikana kama neno la Mungu. Kwa nini? Na maneno yote Mungu aliyoyaongea aliyaongea kwa ajili ya hii dunia na pamoja na muhusika wake. Naona ni ngumu watu kuelewa, lakini elewa. Najua shida ni moja. Tunapohubiri tunafanyaga kazi mbili. Tunafanyaga kazi mbili. Tunapohubiri tunafanyaga kazi mbili. Ingawa ziko na zingine, lakini leo nitaelezea mbili, ziko zingine. Maana kuna zingine, mfano unapohubiri unaweza kuwa unakemea mapepo. Unahubiri mapepo yanatoka. Unahubiri magonjwa yanapona. Hizo ni kazi zingine. Lakini kuna kazi kubwa mbili zinafanyikaga, kubwa mbili. Kazi ya kwanza huwa tunavunja ile mentality ya kwanza, ule uelewa wa mambo wa kwanza. At the same time, navyoongea na wewe nagombana na kile ambacho kwanza ulishawahi kukiaminigi ukakishikilia, misimamo, na hicho ndio kinapigana. Neno likija hata kama ni kweli kinasukuma. Mimi naelewa hivi. Mchungaji hapa anadanganya, maana nilifundishwa na yule mchungaji wangu hivi. Sawa? Sina muda wa kufafanua hili. Lakini tunagombanaga na hiyo mentality ya kwanza, alafu tunajenga mentality mpya. Ndio kazi kubwa inayotokea kwenye kuhubiri. Sasa sikiliza, niwape siri wana wa Mungu, ili sina muda wa kulifafanua swala la Yesu kama Yesu, Mungu Baba kama Mungu Baba, Roho Mtakatifu kama Roho Mtakatifu, miongoni mwa roho saba za Mungu. Ni vitu ambavyo vimefundishwa kwa uongo, wanatheolojia wameviedit. Na ninaongea kwa ujasiri, seriously, I don't fear, na niko online na mahubiri haya yanafika duniani kote, siogopi. Kwa nini? Know what I say and I can defend what I say. Kwa nini? Kwanza kabisa Biblia ndio inayo defend mimi. Biblia ndio inayoniambia haya nayoyasema. Ina maana neno la Mungu lenyewe wao ndo wameedit neno la Mungu. So? Hata haya masuala ya Trinity, watu wanaoamini kwamba Mungu Ni mmoja katika nafsi tatu. Kuna shida. Kuna shida. Waje, mtu aje na Biblia yake anionyeshe Trinity. Ni vitu wameedit, wana theolojia sometime wanakaaga wanaanza kujiongeza. Vitu viko nje ya Biblia. Ninachokijua mbinguni kuna siti, kiti cha enzi alichokaa Mungu Baba, ndivyo Biblia inavyosema. Na baada ya Yesu, Yesu hakupewa kiti cha enzi kabla ya kushinda ulimwengu. Yesu alivyoshinda ulimwengu, akashinda mauti, akashinda kuzimu, akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na lugha na rangi, akawafanya ukuhani wa Mungu, akabeba ukuhani mkuu pale. Kabla ya hapo hakuwa na ukuhani mkuu bado. Sawa? Ila alikuwa ameshaandaliwa ukuhani mkuu. Hakuwa mfalume bado. Hakuwa mfalume bado. Ila alikuwa ameshaandaliwa ufalume. Sawa. Oh no, bisha bisha, lakini hivi ndivyo ilivyo. Yesu alikuwa ameshaandaliwa ufalume baada ya kufufuka kutoka kwa wafu, baada ya kukubali kusurubiwa na kuteswa na kupigwa kwa ajili ya agizo la Mungu alilokuwa amelibeba, Yesu Kristo ndipo akapewa ufalume. Yesu Kristo ndo akapewa ukuhani mkuu. Yesu Kristo ndo akapewa uungu. Yesu Kristo ndo akapewa enzi, mkono wa kuume wa Mungu Baba, mpaka milele na milele yote. Sawa sawa, eh? Sasa mnisikilize. Kwa nini najaribu kubrashi? Watu wameichafua njia ya Bwana sana. Wameichafua njia ya Bwana. Sababu wanasema Mungu Baba alijifunua kama Baba wakati wa Agano la Kale. Wanajaribu kutafuta doctrine za kila namna. Emwacha kubumba. Neno la Mungu linajitafsiri lenyewe. Jamani niwaambie, unaposoma neno la Mungu linajitafsiri lenyewe. Huruhusiwi kuongeza idea zako. Ufanye some imagination, personal imagination, alafu kuongeza your idea. Litafsiri kama lilivyoandikwa. Yesu Kristo ni Mungu. Ni sawa kabisa, sikukatalii. Kwa nini? Amepewa enzi na mamlaka na uungu baada ya kufufuka. Na mamlaka ile ni ya milele baada ya kufufuka. Kabla ya hapo alikuwa ameandaliwa, ila haikuwa yake bado. Alikuwa ameandaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu Baba ni Mungu Baba. Yeye ndiye muumba wa vyote. He is a source. He is the origin. He is a creator of all things. He is a plan master of all things. Ndiye aliye plani hata kuwekwa kwa Yesu. Ndiye aliye plani hata kumweka Roho Mtakatifu. Hapo pia nasababisha ugomvi. Kwa sababu watu wanamjua Roho Mtakatifu kama Mungu. Ndio, sikatai hata mimi. Biblia inasema ni Roho wa Mungu. Sikatai. Lakini Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu. Na Mungu Baba ni Mungu Baba. Hivi ni vitu ambavyo lazima uvijue vizuri. Sawa eh? Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu. Yuko miongoni mwa zile roho saba za Mungu. Sawa? Roho Mtakatifu, zile roho saba za Mungu. Yupo. Kwani si Isaya imesema? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni nini? Kwa nini naongea ya mambo? Kuna shida sasa hivi, kuna shida. Hata ukiingia kwenye makanisa ambayo yamebeba injili ambayo almost imenyoka kwa miaka mingi, yalijitahidi kuhubiri sawa sawa, lakini theology ilivyoanza kuingiza maprofesa. Unajua kuna kanuni za usomi, ndio shida inapoanzia hapo. Wasomi wengekuwa wanawekwa darasani wanafundishwa kwa kutumia Biblia tu, Biblia tu. Biblia tu, isingeleta matatizo. Maybe isingeleta matatizo makubwa. Sawa sawa eh? Lakini mfano mtu anavyosoma masters sio anavyosoma bachelor. Yaani mtu anavyosoma ile degree ya kwanza, hata research zao zinakuwa ndogo ndogo. Wanaruhusiwa wafanye research, Vidogo vidogo. Wanavyoenda kwenye master huwa wanaruhusiwa wakafanye research, walete mawazo yao, walete utafiti wao, wameona nini. Sasa huko ndo ambako kumetokea editing kwenye mambo hata naamini ya theolojia. Yes. Ndio watu wanakaa wanasema, I can see it's like there is three personality in one God. Is God is one? Mungu ni mmoja lakini three personality. Hamna hiyo. Hakuna three personality za Mungu. Hazipo. Hii Trinity watu wakae chini waiangalie. Hello? Watu wakae chini. Maana kuna watu wanasema Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu. Nikajaribu kutafuta kwenye Biblia yote nipate neno Mungu Roho Mtakatifu, nikaikosa. Kama umeshaiona niletee neno la Mungu. Sawa sawa, eh? Kama umeshaiona mahali Mungu Roho Mtakatifu niletee. Sitaikataa. Lakini kwenye Biblia utakachokikuta Roho wa Mungu, Roho wa Bwana. Ndio utakayokuta kwenye Biblia. Kwa hiyo Mungu yupo, Mungu yupo, lakini Roho wake Bwana yupo. Sawa? Mungu anakuwa Mungu. Sio kwamba tayari ana ile ni paso, no. Ile ni title ambayo yule Roho kapewa. Kama ilivyo roho ya hekima. Kwani roho ya hekima si roho ya Mungu? Hata wakati anaumba Biblia sinasema roho ya hekima ilikuwa naye. Hamjui, kuna watu mnaongea nao wabishi. Ndio maana wewe ambaye uelewa wako ni mdogo unaweza kusema mchungaji anaongea mambo magumu hata sielewi. Kuna watu naongea nao waga ni wabishi, wasomi ambao wamesha edit vitu vyao wakaweka hapo Trinity. Hey. Waniletee, tusibishane. You know, mimi nachoongea, we talk about Bible and truth. Kilicho kwenye Biblia ndo tunachokiongelea. Niletee Mungu Roho Mtakatifu. Utakachokikuta ni Roho wa Mungu. Na lugha inajielezea Roho wa Mungu. Kwa hiyo Mungu yupo. Sasa Mungu yupo na Roho Mtakatifu. The Spirit of Lord, the Spirit of God. There is God and there is a spirit titled as his spirit. Kwa kuna Mungu na kuna roho ambayo ina jina, ina kiti, ina jina, ina identity ya kwamba yenyewe ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 11. Mungu alisaidie kanisa. Isaya 11. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese. Hapa alikuwa anaongelewa Yesu, ambaye nyinyi ndio mnasema kwamba Mungu alivaa mwili. Hapana, neno la Mungu ndo lilivaa mwili. Ingawa neno la Mungu ni Mungu, ni sawa kabisa. Kwani hata rais akiongea, si watu wanasema rais ameongea? Walichosikia ni nini? Si sauti. Do you understand? Rais kasema wizara fulani inatakiwa ibadilishiwe mfumo wa utendaji kazi wake. Kilichosikika wakati rais anasema nini? Maneno ya rais. Kwa hiyo maneno ya rais na rais unaweza ukayatenganisha? Hapana. Ni kitu kimoja. Maneno yote aliyoyasema Mungu kuielekea hii dunia, chochote kile alichokifanya Mungu kwa hii dunia kilikuwa kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Tunaelewana? Ya, angalieni mechanism how it works. Mungu alichosema, kila alichokifanya was for Jesus. Sawa sawa, eh? Was for Jesus. Sasa kwa kuwa was for Jesus, then Jesus was titled. I wish I wish people could understand. Kama Yesu, yani kama umekifanya kitu kwa ajili ya mtoto wako, hata zile dokumenti unaandika jina la nani? Aha, angalau kidogo. Angalau kidogo, labda maybe watu mtanielewa. If anything is there for Christ, then Christ have to be titled for that. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yangu ni hii, maana yangu ni hii. Ndiyo sababu Yesu anajulikana. Yesu ana majina. Miongoni mwa jina lake anaitwa Neno la Mungu. Hilo ni jina lake. Yesu miongoni mwa majina alionayo ni Neno la Mungu. Okay, 11 anasemaje? Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese. Alikuwa ni Yesu huyu. Na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana, roho hii ndio Roho Mtakatifu ambao maandiko yanasema itakuwa katika siku za mwisho nitamwaga roho yangu. Si kwamba Mungu ni roho. Unajua ingekuwa mwanadamu ndio shida. Kuna watu wanatafsiri vitu jinsi walivyo wao kama wanadamu, walivyo wao kama watu. Kwa kuwa mwanadamu ana roho, anaweza akaitoa roho yake, sawa? Kwa kuwa mwanadamu ana roho na anaweza akaitoa roho yake, maybe mfano wachawi wanavyofanyaga, wanachomoka kwenye mwili, sawa sawa, eh? Au wewe mwenyewe kuna wakati Paulo mfano alichomoka kwenye mwili, anasema nalikuwa katika roho, katika mwili sijui, lakini alikuwa halisi zaidi kiasi ambacho ilimchanganya. Sasa mnisikilize, wanadamu kwa kuwa tuna mwili tunaweza tukasema roho yangu ilitoka ikaja, kama Paulo alivyosema, akasema nalikuwa nanyi katika roho, kila mlichokifanya nilikuwa nakiona, na alikuwa nanyi katika roho. Lakini Mungu sio kama Paulo. Eleweni watu, Mungu kwanza yeye ni roho. Kwa hiyo anavyosema roho yangu si kama wewe, ni tofauti. Ni tofauti. Hivi Bwana Yesu, brush mind of people, brush it, brush it, brush it. We have to rebuild it. Sikilizeni niwaambie, najaribu kuosha ufahamu wa watu. Watu wakishasikia roho ya Bwana, sawa, eh? Kwa hiyo wana identity pia Mungu. Mungu kuna wakati anaonekana kama roho. Maana ndio maana nimwambia hii kitu cha Trinity. Tunamwamini Mungu katika Utatu Mtakatifu. Mimi Lugema siamini. Sijawahi kuiona kwenye Biblia. Sijawahi kuiona kwenye Biblia isipokuwa imetoka kwenye akili za watu. Na kwa kuwa iko kwenye Biblia kwa title, kwa herufi kubwa, siiamini. Nachoamini yuko Mungu Baba ambaye yeye ni roho, muumba vyote, aliyemtuma na Yesu Kristo, aliyetumwagia na roho wake. Sasa sikiliza, hapo ndo kuna kitimtimu. Alivyotumwagia roho wake, kumbuka yeye ni roho. Kwa hiyo hana roho nyingine. Maana yeye ni nini? Isipokuwa huyu roho wa Mungu ni roho iliyoko mbinguni ambayo yeye ndo chanzo chake. Yaani yeye alitengeneza, aliiweka. Kwa sababu vyote si vinatoka kwake. Biblia imesema hivyo. Vyote vyatoka kwake. Sawa? Ndio maana umjue Mungu Baba, mjue yeye ndiye chanzo cha yote, ndani ya yote, asili ya vyote, yeye. Kwa hiyo yeye huyu Mungu ni roho. Kwa hiyo hachomokage akawa roho nyingine, hachomokagi. Hachomokagi. Ila kutoka ndani yake anaweza akaumba roho nyingine. Kama alivyoumba malaika. Malaika si roho. Kama alivyoumba zile roho saba. Biblia inasema roho saba ziko mbinguni, hata wanaoabudu huku wanasema nami naanguka na kuabudu kwako Mungu na mbele ya roho zako saba. Mungu ni roho, lakini ana roho zake saba zimejipanga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 roho. Kwa hiyo Biblia inasema Mfano hapo Mungu ameziorodhesha roho saba. Roho ya kwanza inaitwa roho ya Bwana, ambayo ndio watu narudia wanachanganyaga. Wanasema Mungu yuko katika Utatu Mtakatifu. Anakuaga sometime ni Mungu Baba, sometime anakuja kama Yesu, sometime anakuja kama Roho. No, no, no. No. Yeye ni Mungu hivyo hivyo, wala habadilikagi akaji. No, isipokuwa yeye aliweka roho zake. Roho zake. Roho ya kwanza imebeba jina lake. Ndio maana ngojeni niwaambie, najaribu kubrashi wana theolojia, mnisikilize na brashi, it is biblical. Yesu alisema batizeni huku mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Petro anasema tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu. Mnaelewa? Wanapingana au hawapingani? Petro alielewa lugha ya Yesu. Sisi tunaobatiza leo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tulielewa nusu. Ila Petro alielewa kwa sababu kwanza alikuwa ameshafunguliwa ufahamu. Mnisikilize muelewe. Sawa? Mnisikilize muelewe. Kinachotokea ni hiki. Mungu Baba yeye amebeba jina lake. Ana jina lake ambalo ndio linaitwa jina la Yesu. Sawa? Hilo jina ameliweka kwake, akampa na mtoto wake wa pekee. Maana Biblia inasema kabisa amerithishwa. Yesu alirithishwa hilo jina, alipewa na Baba, sio la kwake. Ampewa na Baba, sio la kwake. Alafu hilo jina pia amepewa Roho Mtakatifu, ndio maana anaitwa Roho wa Bwana. Hilo jina. Kwa hiyo jina la Yesu wanaolimiliki ni Mungu Baba, ni jina lake. Roho Mtakatifu amepewa hilo jina la Yesu pia. Sawa? Pamoja na mwana wa Mungu Yesu Kristo. Sasa hii ndio sababu kwenye roho saba kuna roho moja ambayo imebeba jina la Mungu ambayo inaitwa Roho ya Bwana. Roho ya pili inaitwa roho ya hekima. Roho ya tatu inaitwa roho ya ufahamu. Roho ya nne inaitwa roho ya shauri. Roho ya tano inaitwa roho ya uweza. Roho ya saba inaitwa roho ya maarifa. No, nimekosea. Ya tano, ya sita roho ya uweza. Ya saba roho ya kumcha Bwana. Hizi zote ni roho zipo mbele ya Mungu. Zinaendelea mpaka saizi kufanya vitu tofauti tofauti. Roho inayotuongoza katika mambo yote na kutufundisha ni Roho Mtakatifu. Ndiye anayetuongoza katika mambo yote na kutufundisha, ni Roho Mtakatifu au Roho wa Bwana. Sawa? Haya, roho ya hekima hii ni separate. Kuna wakati una roho wa Mungu lakini hekima huna. Unanena kwa lugha, unafanya chochote lakini hekima huna. Zuzu. Kuna wahubiri wajinga sana. Ndio maana wanahubiri wanaharibu hata mambo. Hawajakaa bado, Mungu amewapa tu Roho Mtakatifu, amewafundisha vitu, lakini hekima ya kupangilia vile vitu, vile vitu vina usahihi kiasi gani, kipi kinaanza, kipi ni cha mwisho, kipi kiongelewe, kipi kisiongelewe, hawana. Kwa hiyo unajikuta wanaharibu kanisa, lakini wana Roho Mtakatifu. Hawana roho ya nini? Roho ya ufahamu. Ni roho tofauti. Wakati Roho Mtakatifu anakufundisha, kuna roho ya ufahamu inatakiwa ikae na wewe. Roho ya shauri. Unajua kuna watu hawashaurikagi, eh? Kuna watu hawashaurikagi. Yaani yeye akishapanga kitu hata kama kinamuua, hatakagi ushauri. Kwanza moja, hatakagi ushauri, haombi ushauri. Anakifanya kwa siri siri, alafu akishaharibikiwa ndo anaanza kuita, nakufa huku. Mkienda namkuta kakabwa, hali yake mbaya. We, Nani alikuleta hapo? Niliona nikisema, sikiliza, kwenye haya maisha usiishi peke yako peke yako, uwe mtu wa kushaulisha vitu. Hii ni roho ambayo inakusaidia uweze kumshaulisha Mungu, uweze kumshaulisha Yesu, uweze kumshaulisha Roho, uweze kutafuta hata watumishi wa Mungu wenye hekima. Mpendwa, kuna kitu najiuliza, hivi hiki nikikifanya ni sawa au si sawa? Na wenyewe wanakuambia Biblia imesema mahali fulani na mahali fulani na mahali fulani, ni kama haitakuwa sawa hivi, hata kama inaonekana ni sawa lakini ni kama si sawa. Alafu ndio mtu anafanya nini? Maamuzi, anachagua, anafanya. Ni roho ya shauri. Sawa sawa, eh? Roho ya uweza. Roho ya uweza hii mara nyingi sana, ndio maana kuna watu wana Roho Mtakatifu lakini miujiza hawatendi. Miujiza haifanyiki. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza haifanyiki. Wakati Yesu anatembea juu ya maji, roho hii ndio ilikuwa inafanya naye kazi. Nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu wa ajabu, kwa sababu kuna uwezo na kuna uweza. Mnaelewa tofauti yake? Uwezo ni kwa wanadamu na viumbe vingine. Uweza ni Mungu tu. Maana yake ni nguvu zilizo juu ya nguvu zote zinazoweza kufanya chochote, ndio inaitwa uweza. Sawa, eh? Kwa hiyo kuna vitu mtu anaweza akaja hapa mkashangaa anatembea juu ya hewa. Kisha mtu anatembea juu ya hewa. Kama hana pepo basi ana roho ya uweza, kwa sababu kuna mtu ana pepo anatembea juu ya hewa. Sawa, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya maarifa, mtu anakuwa na ujuzi wa vitu vingi ndani, ile roho inamsaidia, anajua vitu vingi na anajua kuvipangilia. Na roho ya kumcha Bwana. Hivi mnaelewa roho ya kumcha Bwana? A spirit of fear of God, fear of God. Yaani kuna watu wako hivi, anaweza kuwa ananena kwa lugha, lakini ukimwangalia mpaka unajiuliza, hivi huyu mtu waga na Mungu kweli? Hanaga hofu. Yaani yeye mwenyewe ana Mungu, lakini kuna kitu anachokifanya mpaka mnajiuliza, huyu mtu ana Mungu kweli? Ananenaga kwa lugha kwa kugushi, kwa kuekti, amekalili, au ni pepo? Na ni kweli ananena kwa lugha kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ila hofu ya Mungu ndani yake bado hana. Kwa nini? Hana roho ya kumcha Bwana. Roho ya kumcha Bwana ni roho ya hofu ambayo ukifika mahali pa kufanya maamuzi inasimama kwa nguvu ndani yako, inakutia hofu. Usikosee, usikosee, sio hivyo, hicho ni kosa, achana nacho, kitupe mbali. Unakaa chini na hofu inainuka kwa uhalisia ndani, kile kitu unakiacha. Nikifanya hiki nitakosana na Mungu kabisa kabisa, nitakosana na Mungu. Lakini kuna mtu, ndio maana kuna mtu kaokoka lakini anakulapua kofi alafu anasema haleluya. Nani kakwambia? Hamuelewi vitu ninavyoongea, vipo makanisani, pita pita. Kuna mtu ananena kwa lugha, anaombea ugonjwa anapona, lakini anaweza akafanya hicho kitu alafu akajihesabia haki, niko sawa kabisa, niko sawa kabisa. Kwani ile roho ya hofu ya kumwekea alarm ndani ya moyo wake, te te te, wewe unakosea, hiyo hiyo si sawa, hiyo hiyo ni dhambi. Haipo, haipo, haipo. Kwa hiyo anaweza akawa anapindua maneno ya Mungu, alafu hakuna roho inayomwambia mbona, mbona, mbona wewe, mbona. Haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi kwenye somo letu. Kwa hiyo aliyefanyika mwili hakuwa Mungu Baba. Ndio somo nililokuwa nafundisha kwenye ile Yohana, rudi Yohana, rudisha watu kwenye Yohana. Sawa, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Aliyefanyika mwili, narudia tena kwa herufi kubwa, sio Mungu Baba. Aliyefanyika mwili ni nani? Ni Neno. Na Neno ni nani? Ni Yesu.
Yesu ndo alifanyika mwili. Lakini huyo Yesu ni nini? Ni neno. Maana yake ni hii, na somo letu la leo pointi yake iko hapa. Huko kwingine kote ilikuwa na kutafutia uelewa tu wa mambo katika Bwana na swala la neno, swala la neno. Sawa eh? Kikubwa ambacho kiko ni hiki. Chochote kile ambacho Mungu alishawahi kukisema kwenye maandiko haya ni kwa ajili ya mwanadamu aliyeko duniani, na vichache vya kukusaidia uelewe kule mbinguni kukoje, vichache. Ndio maana nimewaambia huenda kuna dunia nyingine, lakini hatujui. Hatujui, kwani tunajua? Hatujui. Kwani Biblia imesema akili za Mungu hazichunguziki, wala mawazo yake ni mbali sana kuliko ya kwetu. Unajua, inawezekana kuna dunia nyingine hata dhambi hawana, wao wanaishi tu, wanaabudu kwenye dunia yao huko, lakini hatujui. Sisi tunayoijua ya kwetu ni hii ambayo imezungukwa na sayari na jua na nyota. Hii ndio tunayoijua, kwa sababu Biblia inachosema vyote vilivyokaa pembeni ya dunia na jua na nyota viliwekwa kwa ajili ya dunia hii. Hamuelewi eh? Ndio Biblia inavyosema. Yaani story ya vitu vyote, hata kwenye sayansi ukienda kusoma nyota sijui nini, viliwekwa kwa ajili ya dunia hii. Si vimeandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza? Mungu naye akaweka mianga juu, akaweka na nyota, akaweka na sayari kwa ajili ya dunia hii. Kwa ajili ya dunia hii. Kwa stori hii ya maandiko haya ni kwa ajili ya dunia hii. Na aliyeumbiwa hii dunia aitawale na iwe mikononi mwake. Vyote vilivyofanywa hapa duniani vilifanywa kwa ajili ya nani? Yesu. Na Yesu ndiye neno, ana jina la kuwa neno, titled as a word of God there in heaven, kule mbinguni. Sawa sawa eh? Sasa iko hivi, mnielewe. Kilichopo chochote kwenye hili neno kinatakiwa kifanyike hapa duniani. Mnaelewa? Kilichoko chochote hapa kinatakiwa kifanyike mwili. Yesu alishafanyika mwili, akatuokoa, akatuongezea na maneno mengine, akaondoka. Na alichotuachia tunatakiwa tukiishi, tukifanye kimatendo, practically, mpaka kitokee. Ndio maana mimi naamini vilema watatembea, waliopooza watapona. Ni swala la muda tu. Leo wanaweza kuwa hawatembei, lakini watatembea. Nini? Iko hapa. Iko hapa. Ugonjwa wa namna yote ile, mateso ya namna yote ile, dhambi haitakiwi tutawale, watu hawatakiwi kwenda jehanamu. Kwani iko hapa. We have to put it, lazima tuiweke sasa kimatendo mpaka itokee. Ni process, sio kitu cha siku moja, ni kitu cha mazoezi. Usikate tamaa, unaomba mchana na usiku, unaendelea kulishikilia lile neno, imeandikwa, imeandikwa, Mungu iwe, kwa jina la Yesu iwe, iwe. Baadaye unashangaa kuna baadhi ya vitu Mungu anaanza kukupa vinaanza kutokea ta ta, kimoja baada ya kingine. Ndio maana kwenye hali yoyote ile unaoipitia, hapa panasemaje? Lazima kwanza utafute hapa ujue, hapa kwanza ujue. Sawa eh? Nina kansa, Biblia imesemaje? Mungu kasemaje kwa wenye kansa walioko hapa duniani? Yesu Kristo amepigwa, kwa kupigwa kwake tumepona. Kwa hiyo kupona, natakiwa kupona. Unaanza kuomba. Sasa kwa nini unaweza ukalijua neno la Mungu alafu lisitokee? Kwa nini? Najaribu kujenga hapo msingi. Kwa nini unaweza ukawa unalijua neno la Mungu alafu halitokei? Mungu umesema utanibariki mashambani, lakini ubarikiwi. Mungu umesema utanibariki mjini, lakini ubarikiwi. Umesema utanibariki nitokapo na ingiapo. Ukitoka ulikotoka umegombana, ulikotoka maskini, unakoenda pia unakosa na ugali. Kwa nini haitokei? Mungu umesema sitakopa, nitakopesha mimi. Una madeni mpaka kuna mitaa hupiti. Hupiti kabisa, na simu umezima. Simu imezimwa, na kuna simu ukiziona mpaka unaanza kulia.
Si. Na kuna watu mpaka wanaombea watu mabaya, si afe Mungu, afe huyu. Mungu ajibu hayo maombi. Sawa? Kwa nini hayatokei? Tatizo waga ni moja. Unajua zile ahadi, lakini bado ndani yako haujajengwa kwenye imani. Kuna prosesi ya kilichoko hapa kutokea. Hatua ya kwanza ni kujua kilichoko hapa. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kukishika na kuanza kuomba. Hatua ya pili ni kukishika kilichoko hapa na kuanza kuomba. Mungu, umesema watoto wangu nitakaa nao mezani, watanizunguka, nitakaa nao kwa furaha. Mbona kuna ugomvi nyumbani? Mbona watoto wangu hawawezi wakakaa kiti kina huyu? Mungu, umesema utaniokoa mimi na watoto wangu. Mbona watoto wangu naanza kuona wanavuta bangi? Mbona watoto wangu siwaelewi? Cha kwanza ni kujua. Cha pili unaanza kuomba sasa. Unaanza kuomba kwa kutumia lile neno. Mungu umesema, ninaomba sasa neema yako juu ya hili neno ili litokee. Sawa? Sasa hapa kwenye kuomba ndio waga kuna kazi ngumu. Huwa wengi wanaomba tu mara moja, Mungu umesema, umesema, amen, amen, umefanya. Hakuna, hakuna, haiko hivyo, haiko hivyo ndugu yangu wewe. Kinachoanza unamwomba Mungu mpaka Mungu baadaye kuna kuja kitu cha tatu. Mungu anakusemesha tena yeye kwa lile neno. Sawa? Yaani unavyoomba, unaanza kuomba, Mungu lazima niwe na afya, lakini umelala kitandani, lazima niwe na afya. Kwa nini imeandikwa? Imeandikwa. Na kuomba, na kuomba. Sasa huwa hutakiwi ustop maombi. Huwa unatakiwa uendelee na yale maombi. Nisaidie, nisaidie. Unavyoomba, Mungu huwa anakusemesha kupitia lile neno tena. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anakusemesha kwa lile neno tena, lile lile neno tena ambalo umeliamini, umeenda nalo mbele zake, umeomba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mwaka, au siku zingine umeomba mara moja, mara ya pili, siku ya tatu. Mungu huwa anakuja anakusemesha kwa lile lile neno tena. Kwani Biblia inasemaje? Ili Mungu ajibu maombi yako, lazima kwanza imani yako itangulie mbele. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Mkiomba lolote kwa imani mtajibiwa. Imani ndio kitu kinachofanya ujibiwe. Imani. Cha kwanza umeelewa, cha pili umeanza kulifanyia kazi lile neno, cha tatu Mungu huwa anatakiwa akuletee imani. Sasa ili Mungu akuletee imani, imani inatoka kwa Mungu, sio kwako. Wewe usiseme mimi naamini, never, haiko hivyo. Usije ukafanya hivyo. Ndio maana ukiona mtu anaumwa, yani ghafla, sawa, ameugua mke wako, ameugua mume wako, cha kwanza nenda kwa Mungu. Mungu anaumwa, nafanyeje? Pale pale Roho Mtakatifu ndani ya dakika chache atakwambia ni pepo, kemea, litatoka. Hilo ni pepo. Lakini wakati Roho Mtakatifu anakuambia ameshajeruhika, mpeleke hospitali, muendelee kuomba. Kwa nini? Hospitali huwa hawaponyi. Hata wenyewe kawaulize, hospitali hawaponyagi, wanatibugi majeraha. Ndio maana kuna magonjwa hawana dawa. Hawana dawa. Wanatibugi majeraha. Hospitali wanatibu nini? Majeraha. Mungu ndo anaponya. Kwa kuna wakati Mungu anakuambia peleka watibu majeraha, peleka wakati mnanisubiria niponye. Kwa mnampeleka mtu hospitali analazwa, anawekewa, nyie mnaendelea kuomba, msiache kuomba. Shida ndio hiyo, Wakristo wengi mchungaji wao anaugua, akiugua akimpeleka kanisani, hospitali, kisa ni mchungaji, Bwana utatenda, wanaenda kulala. Wakati kuzimu imemuinukia mchungaji anataka imkate kichwa. Alitakiwa wapatikane watu ambao wataendelea kusema Mungu, mchungaji afi, afi, mpaka Mungu aje ajibu. Mnavyoomba na kuomba na kuomba, Mungu ndio huwa analeta neno.
Ili liponye. Na Biblia inasema Mungu lituma neno ili liponye. Anawaletea lile neno. Huwa sasa lile neno la kwanza huwa linabadilishwa linaenda kuwa neno la pili. Kumbuka ili neno la Mungu lililoandikwa hapa halina pumzi. Biblia inasema neno la Mungu lenye pumzi ya Mungu, sawa, lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa kuadibisha, lafaa na ndio linaloponya pia. So lafaa, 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 afu ndio linaloponya. Kwa nini? Kwenye Zaburi amesema ulituma neno lake kuponya, sawa eh? Sasa sikiliza nikwambie, hilo neno la Mungu lenye pumzi sio hili. Watu wanachukuaga huku wanaanza kusema neno la Mungu lina pumzi, hili halina pumzi. Tuko pamoja eh? Kinachotokea, mnielewe watu wa Mungu, kinachotokea, kuna mtu anaumwa kiasi ambacho daktari akasema wewe unakufa. Kwani si wengi wanaambiwa hivyo? Tena kuna watu wanaambiwa mpaka tarehe, yaani kwa ugonjwa wako bado miezi 6 tu, bado miezi 6. Na wanachokisema sio kwamba wanakudanganya, hapana. Kwa utafiti wao na ujuzi wao ni kweli kabisa. Na kama si Mungu ataingilia kati, unakufa kweli. Wala si kwamba wanakudanganya. No, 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 no. Wala wanakuambia ukweli. Sasa miezi 6 ghafla imekata 5. Lakini ulikuwa unaendelea kuomba, Mungu hapana, Mungu hapana, Mungu hapana. Sometimes unahisi bora tu nife sasa. Mungu hapana, Mungu hapana. Sometimes bora tu nife. Zimbakia wiki 2. Mungu hapana. Mungu. Ghafla inabakia wiki 1, ndani yako unasikia we ufi, we ufi, we ufi, we si wa kufa, we ufi, we ufi. Na inakuwa na nguvu kiasi ambacho unamwambia daktari sifi. Daktari anakuambia wewe umechanganyikiwa, sifi. Sifi. Anakuangalia sifi. Mtaona sifi. Sasa ile ni ya Mungu, hainaga mashaka. Ukishaona imani ina mashaka bado haijawa imani hiyo, haijawa imani bado. Endelea kuomba, haijawa imani bado. Imani hainaga mashaka hata siku moja. Ukiona bado una mashaka, yani mimi nimeisha tu, nimeisha, bado haijawa imani. Haijawa imani. Imani, Biblia inasema msiwe na hofu mkiomba lolote kwa imani, na msiwe na hofu. Mnanielewa eh? Imani na sifa ya kutokuwa na nini? Na hofu ndani. Imani na sifa ya kutokuwa na hofu ndani. Ghafla inakuwa na nguvu kuliko mazingira. Watu wanasema utakufa, lakini wanasema no, sifi. Alafu imani huwa inaona, unaanza kuona mipango yako tena. Umelala hospitali lakini unaona mipango yako. Nikitoka hapa nitaanzia pale, taenda na pale, taenda na pale. Wanashangaa ile tarehe hofi. Ghafla wanashangaa unasimama. Wanashangaa unasimama. Unaambia mimi nimepona, naomba mniruhusu. Wanaenda kukupima, wanakuta ugonjwa haupo. Wanakuta kila kitu kimekaa sawa. Mnaelewa watu wa Mungu? Hivyo ndivyo inavyokuwa. Imani lazima itokee kwenye neno la Mungu linaloitwaga Logos. Logos ni hili neno lilokaa hapa, halina pumzi ya Mungu. Wanatheolojia waliliita Logos. Neno la Mungu ambalo halina pumzi. Neno la Mungu lenye pumzi linaitwa Rema. Kwa hiyo unaanza na Logos, unaanza mazoezi ya kuomba. Unaomba, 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 unaomba. Halafu sasa kuna ile level ambayo unamwombea huyu tatizo hilo hilo anapona, huyu haponi. Mimi hiyo sitaki. Mimi hiyo sitaki. Kwa nini? Yesu alivyoleta wagonjwa wote, wote. Maandiko yanasema wote, wote walipona. Apone kama ni kuugua akaugue mwenyewe kule kwa sababu ya ubishi wake. Kana Yesu ili udumu kuwa umeponywa, udumu kuwa na afya yako hataki. Sasa huko akienda ndo apoteze, lakini hapa atoke na ushuhuda kwamba pale Mungu kanisaidia. Kule aende na damu yake idaiwe juu yake kwa sababu amemkataa huyo Mungu aliyemsaidia. Ni aibu mgonjwa anakuja anaondoka mgonjwa. Haya maneno yaliyoandikwa hapa yanatukatalia.
Yaani yametupa kisogo, yanasema mnakwenda, sisi hatuendi. Sisi tunakwenda ni huku. Kila anayekuja kwa Yesu alipona. Lakini sasa hivi Yesu hayupo duniani, yuko mbinguni. Anayeponya ni Lugema, kwa kumwamini Yesu na kwa kukaa na Yesu na kupewa Roho Mtakatifu na roho ya uweza na roho zingine, ndio anatakiwa akae chini ya msaada wa Mungu aponye. Aponye. Sawa eh? Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ukiona watu hawaponywi, tatizo sio Mungu, tatizo bado ni kwa nani? Kwa Lugema. Wala asijitetee, muombeeni, ana tatizo. Haipaswi watu wasipone. Naongea ukweli, haipaswi. Inachotakiwa hapa, Biblia inasema inatakiwa hapa ni ubiri Injili, nifundishe watu na waelewe kwa kiroho, niponye magonjwa, nikemee na mapepo. Sasa akiingia mwenye pepo akatoka na pepo, kuna shida kwangu. Hiyo sio siasa. Wachungaji wengi wanajitetea. Ukiona watu wanaumwa, wanaondoka wagonjwa, usianze kusema Bwana hajapenda. Aliyekutuma aliwatuma kina Petro, akawaambia mnakoenda ponyeni magonjwa yote, takaseni wenye ukoma, hubirini Injili, wafundisheni pia wayajue mambo yangu. Si ndio amenituma na mimi? Huyo si ndio amenituma na mimi? Kwa hiyo amenituma kwa message tofauti na kina Petro? Hakuna, the same message. Alivyoniambia utaenda kunitumikia we mhubiri wangu, yeye alihubirije? Hakuna mahali alisema kazi nizifanyazo mimi mnatakiwa na nyie mzifanye tena na zaidi ya zangu. Si alisema? Sasa leo hii mhubiri katumwa, mhubiri baada ya kutumwa anafanya ya kwake. Hafanyi kazi alizofanya Yesu, anafanya ya kwake. Sasa hivi wanafanya kazi za kutabiri. Anakuja anakuambia pale nyumbani kwako, jirani yako pale kuna mbibi, ni sawa yupo, yule anakulogaga. Hiyo kazi hiyo sio kazi mama. Yaani mtu anakuja amelogwa, ni kumlogoloa. Waswahili wanasema kumlogoloa. Si kinaelekaga hicho Kiswahili, kumuondolea uchawi. Ndio kazi tumepewa. Anakuja mtu kwa jina la Yesu, uchawi toka. Imeisha hiyo. Haina haja ya kuanza wewe umelogwa. Hizo ni editing za sasa hivi. Hata wale waliokuwa wanakutana na Yesu walikuwa wamelogwa. Yesu alikuwa anaanza kusema umelogwa na bibi yako, umelogwa na jirani yako. Ndio maana mwajue manabii wa uongo. Yesu alichokuwa anafanya, pepo kuanzia leo nje. Pepo linatoka, mtu anabakia salama, kesi imeisha. Na alivyotuagiza pia hakusema mkatabili. No. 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 Sawa sawa, eh? Ndio maana hata hili neno la maarifa, neno la maarifa na neno la hekima, kuna wakati Mungu anakufunulia tatizo la kwa mtu, lakini si lazima useme hadharani. Mungu anakuambia huyu alikulaga chumvi iliyokuwa imewekwa kwenye madhabahu fulani. Alipokula ile chumvi, pepo likamwingia. Sio lazima uanze kusema Bwana asema ulikula chumvi. Si lazima, narudia, si lazima. Ile ni kukusaidia wewe ujue namna ya kumfungua, ujue maarifa. Huyu kala chumvi, Mungu sasa nafanyeje? Cha kufanya fanya hiki na hiki na hiki na hiki. Ndio maana Yesu alifika mahali akatema mate ardhini, akachukua matope akampaka usoni, akamwambia nenda kanawe Siloamu. Kuna kitu alikuwa ameona Yesu, kuna kitu alikuwa ameona, lakini hakuanza kusema ulilogwa na bibi yako alikufunga kwenye ardhi. Hakuanza kusema hiyo. Haleluya. Mnaielewa hii? Jamani, wahubiri wa leo, tukae chini, Mungu aondoe tena ujinga. Ponya watu magonjwa, sometimes haina haja ya kuambia matatizo yao. Labda kama mtu kakuuliza mchungaji kilianzia wapi, labda mponye tu mtu aondoke. Sawa eh? Aondoke. Mengine anabakia tu, yeye alifungwaga hapa, alifungwa pale, sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ndio Biblia. Kwa wewe na mimi, kazi ya kumwomba Mungu mpaka yale yote ambayo Mungu ameyakusudia na ameandika hapa kwa ajili yetu tulioko duniani yanatokea. Yaliyoko nyumbani kwako, kanisaidie wewe. Nenda kasome Biblia. Jua Biblia inachosema juu ya kile kilichoko nyumbani kwako. Jua. Mungu anasema hiki. Lakini pia Mungu anasema hiki. Sawa. Na anasema pia hiki, okay, sawa. Sawa. Uicho, anza kuomba. Unaanza mazoezi ya kuomba. Sawa? Omba asubuhi, omba mchana. Mungu kitoke, Mungu, Mungu kitoke. Na Mungu niwaambie, ana tabia ya kutamani alazimishwe.